Yes, another day, another topic. Nimekuwa nikipata maswali mbalimbali ya kwamba dokta, kila siku tunakuwa tunaona ni ishu ya nguvu za kiume. Je, vipi kuhusu ishu ya nguvu za kike? Nikamwambia kina mama, subirini ya kwenu inakuja. So this time ya kwenu hii hapa. Ikiwa na kosa hamu ya tendo la ndoa mwanamama, unakosa ile hisia na baba, unakosa appetite ya kufanya kile tendo ama kushiriki lile tendo. Nitakupa dawa saba leo ambazo hizi ni kama option, endapo moja ikikataa unatumia nyingine, nyingine ikikataa unatumia nyingine. Ndani ya hizi sita huwezi kukosa dawa maalum ambayo itaweza kukusaidia wewe kupata hamu ya tendo la ndoa na ukawa unafurahia tendo hilo. Sasa ya kwanza utatafuta mizizi ya tulatula, ile mizizi ya tulatula ambayo imekomaa utachukua mingi mingi kiasi, at least hata upate robo kilo ya ile mizizi. Sasa utabidi uchume miti kadha kadha mingi mingi ili upate mizizi hiyo. Utachemsha hiyo mizizi, utakuwa unatumia asubuhi na jioni. Kwa siku utakuwa unatumia lita 1 kwa siku nzima. So ndani ya muda fulani ukifanya hilo zoezi ndani ya siku 14 utaona changes kubwa sana katika mwili wako. Namba mbili, tafuta unga wa mbaazi na unga wa mdalasini, utachanganya na asali vitu vyote hivyo, kisha utakoroga katika nusu glasi ya maziwa. Utachukua kijiko kikubwa kile utakoroga vyote kwa pamoja, yani utachukua nusu ya kijiko cha mbaazi, nusu ya kijiko cha mdalasini, utakoroga katika maziwa na utaweka na asali ndani yake. Utakunywa asubuhi na jioni. Utafanya ndani ya siku 21, hali yako itabadilika pia. Namba tatu, utakuwa unatumia supu ya samaki. Chemsha vizuri samaki wako, unakunywa supu asubuhi na jioni. Usitie chumvi wala chochote, labda unaweza ukaweka ndimu au limao. Namba nne, utatafuta dagaa, utawachemsha wale dagaa, alafu utaweka pilipili ya kutosha. Usiweke pilipili nyingi mpaka iwe too much, ila utaweka pilipili ambayo itakuwa ni standard. Utatumia na ugali, utafanya hivi hivi, yaani utakuwa unakula na ugali, yaani utakuwa hizo dagaa unatumia kwa kula na ugali. Utafanya hivi hivi ndani ya majuma kadhaa, utaanza kuona changes tofauti. Namba tano, utakuwa unatumia dawa moja inaitwa mdindadinda. Hii unaenda maduka ya tiba asilia utapata hii dawa. Utaichanganya na dawa inaitwa mlipu wa unga, alafu utachukua na unga wa mronge pamoja na mkunazi. Utakoroga dawa zote zitakuwa kama uji. Utatumia ujazo wa kikombe kimoja cha kahawa kile kidogo. Utatumia asubuhi na jioni. Utafanya majuma mawili, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana. Namba sita, utachukua udi dhuhura. Zuhura ule utatafuta na mjafari, mronge. Hizi dawa tatu: zuhura, ubani zuhura, mjafari, mronge na mbegu zake zile za mronge. Alafu utatafuta na dawa moja inaitwa za hatari. Vyote hivi vitakuwa vya unga. Utachemsha zote hizo dawa, utatumia ndani ya siku 14 kikombe kile cha kahawa kutwa mara mbili. Namba saba, tafuta kuku wa kienyeji, utachemsha huyo kuku mzima. Utakuwa unakunywa supu. Sasa hapa inabidi uwe unagawanya ile nyama, kwa sababu sema uchemshe kuku wote, nadhani itakuwa ni supu nyingi, hutaweza kumaliza kwa huo muda. Sasa hii supu unaweza ukaweka na tangawizi ndani yake mule, kitunguu saumu kidogo, ukawa unakunywa. Let's say leo ukitumia kipande hichi, kesho hivi, unakuwa unaendelea hivyo hivyo. Ndani ya muda utashangaa utakuwa strong women. Yaani mume wako asipokaa vizuri atakuwa anakukimbia wewe kitandani. Hizo ndio tiba saba ukizitumia wewe mwanamama hapo nyumbani itakuwa mtiti. Kama umependezwa na somo hili, follow and share for more tips, na karibu sana.